Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana akaambiwa na malaika, hapana, mimi ni mtumishi ambaye ninatumwa kwa ajili ya kuja kukuhudumia, kwa ajili ya kuja kukupa mahabari haya, kwa ajili ya kuja kuongea nawe. Malaika ni watumishi, malaika ni watumishi ambao wanatumwa na Mungu kwa ajili ya watu wa Mungu. Ukisoma ile Zaburi ya 34 mstari wake ule wa 7, neno la Mungu liko wazi kabisa na linafungua wazi, linasema ukifanya kituo uwatuma malaika wake na kuja kufanya kituo kwa wale wanaomcha Mungu, kwa wale wanaomcha Mungu. Lakini utakuta kuwa tunaanza kutabiria watu, oh, malaika wa Bwana akulinde, ulinzi wa Bwana uwe pamoja nawe, Mungu awalinde, Mungu alinde familia yako. Mungu hatalinda familia ya mtu asiyemjua. Hata wewe hauwezi ukatoatoa vitu vyako ovyo kwa mtu usiyemjua, huwezi ukatoa, huwezi kuwa na imani naye, unakuwa na mashaka naye, unakuwa na maswali mengi ndani yako, nimpe kwa nini? Nimpe kwa lipi? Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kama sisi hatutoi vitu vyetu ovyo ovyo, kwa Mungu ndio anatoa ovyo ovyo. Mungu ni Mungu wa mipango, Mungu ni Mungu wa utaratibu, Mungu ni Mungu mwaminifu. Katika kitabu kile cha Kutoka sura yake ile ya 12 mstari wake wa 13 ni habari ambapo Mungu alipoweza kusema na wana wa Israeli kule Misri, wakati alipoweza kusema kuwa sasa ninataka kupiga uzao huu wa wana wa Misri, nataka kuharibu ili wapate kuwaachilia. Bwana Yesu atusaidie sana. Waliweza kuambiwa kuwa yuko malaika atakayepita na mchinje nyama, mchinje kondoo, ili mpakae damu zenu kwenye mio ya milango yenu, ili nipate kuharibu. Mimi nitaharibu kizazi hiki cha wana wa Misri, lakini nyie ulinzi wangu upate kuwa juu yenu. Nitakapoweza kuona ile damu, malaika wa uharibifu atakapopita ataharibu wana wa Misri, lakini nyie mlio taifa langu hamtaweza kuharibiwa. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Na ndivyo ilivyokuwa, na ndivyo ilivyokuwa, na ndivyo ilivyokuwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo ulinzi wetu na ukingo wetu huko katika damu ya Yesu. Ukisoma kitabu kile cha Waebrania sura ya 12 mstari wake ule wa 24, Waebrania 12 sura yake ile ya 24, yapo maneno mazuri pale ambayo yanasemekana pale, ambayo yananukuliwa kusema kuwa damu ya Yesu ndiyo inayonena mema kuliko ile ya Abeli. Ina maana wale wa zamani wana wa Misri walifichwa katika damu ile ya kondoo na malaika wa uharibifu akapita, wakaweza kupata ulinzi. Lakini leo tunajificha chini ya damu ya Yesu. Leo tunajificha ndani ya Yesu. Leo tunajificha chini ya damu ya Yesu. Mpendwa, ili uharibifu usiweze kutupata, ili uharibifu usiweze kutukuta. Tumefanya makosa mengi kwa ajili ya kuwaaminisha watu, lakini tuchukue nafasi kuambia watu ukweli. Waliomo nje ya Yesu hakuna ulinzi wa Yesu utakaokuwa pamoja nao. Watapata ulinzi wa shetani ambao ni mairizi wanaoyachukua na mengine mengi wanaoyajua, mazindiko yao wanayojizindika, hayo ndio ulinzi wao. Lakini waliomo ndani ya Yesu tunalindwa na Yesu. Hata watumishi wengi ambao wanaitangaza habari njema, watumishi ambao ni wakubwa, ukiwaona ni watu kabisa wanavyoongea unatishika nao, lakini utakuta kwamba kuna nini? Utakuta wana mabodyguard. Waangalie vizuri, wachunguze vizuri. Waliomo ndani ya Yesu, hatuna mabodyguard wa mwili. Tuliomo ndani ya Yesu tuna mabodyguard kutoka mbinguni. Tuna mabodyguard ambao tunashushiwa kutoka mbinguni. Tuna mabodyguard ambao mbingu zinatushushia. Wakati ule ambapo mtumishi wa Mungu Danieli alipotupwa katika pango lile la simba, neno la Mungu linasema Mungu alishusha malaika wakafunga makano ya simba. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Huyo ndiye Mungu awezaye kutulinda. Huo ndio ulinzi tulionao. Wale waliomo ndani ya Yesu wanapata vitu vya upekee tofauti na watu wasiokuwa ndani ya Yesu. Wakati Meshaki, Shadraka na Abednego wametupwa, neno la Mungu linasema wakaonekana kuwa wanne. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa watu wa Mungu, kwa sababu walikuwa watu wa Mungu, kwa sababu walijua ni nani waliyemtumikia. Mbingu zikashusha ulinzi, mbingu zikashusha ulinzi. Mpendwa, tusijidanganye. Watu wengi unukuu, wakati mwingi ninaona hata huku kwenye social media utakuta watu huchukua Unukuu ile Zaburi ya 121 ambayo ni Zaburi ile ya Daudi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna maneno mengi pale, wengine hutumia hata kuimba ule wimbo. Mpendwa, hata Kanumba tunamjua. Kanumba alitunga ule wimbo, aliutunga ule wimbo, lakini ulimfanya nini? Ulimsaidia nini? Haukuweza kumsaidia. Ulinzi wa Mungu haukuwa pamoja naye. Kwa sababu gani? Alikataa kutubu na kurudisha vitu vya watu vya shetani. Alipinga kuvirudisha. Mungu hakumwacha, Mungu hakumshika, Mungu alimuacha kuwa aende kule alikoweza kutumikia. Shetani ampate. Haikuzuia Kanumba kuweza kushikwa na yale majeshi ya kuzimu. Ilikuja ikamchukua. Kwa sababu gani? Alikataa kutubu. Kwa sababu gani? Alikataa kurudisha mali za watu za kuzimu. Na wewe usipotaka kuacha kazi za shetani, na huku ukidai kuwa ulinzi wa Mungu utakuwa pamoja nawe, ulinzi wa Mungu hawezi kuwa pamoja nawe. Ninakwambia utararuliwa, kijana, utararuliwa na shetani atakurarua, kuzimu itakurarua, shetani atakurarua, wachawi watakurarua, mapepo yatakurarua, majini yatakurarua, kila uovu wote utakushambulia. Kwa sababu gani? Haujajificha ndani ya Yesu. Kwa sababu gani? Hakuna ulinzi wa kimungu ambao utakaoishi pamoja na wewe, kwa sababu wewe si wa Mungu, haujulikani na Mungu. Mungu amekuumba kweli, amekuleta duniani, lakini haujui kusudi la wewe kuishi, hujui hata kusudi la wewe kuzaliwa, haujui ni kitu gani kinachokupasa kukifanya katika maisha yako ya kila leo. Na ndiye maana kila leo katika maisha yako kunakuwa uharibifu. Ndiye maana kila leo katika maisha yako kunakuwa mambo ya sintofahamu, kunakuwa vituko vituko, kunakuwa vitu vingi ambavyo vinakutokea. Ni kwa sababu gani? Hauna ulinzi wa Mungu. Na kama hauna ulinzi wa Mungu, shetani atakushambulia, maana ndiyo baba yako. Wanaolindwa na Yesu ni wale waliomo ndani ya Yesu. Mpendwa, tunaenda kumaliza mwaka. Imebaki miezi miwili tumalize mwaka. Mpendwa, tafuta ulinzi wa Mungu. Unajua huu ni mwezi wa makafara. Huu ni mwezi ambao shetani, kuzimu, wachawi na walozi utafuta nyama watakazozila. Kila sakrifisi zinatolewa, kila sakrifisi zinatolewa, kila sakrifisi zinatolewa. Ulimwengu wa giza huko mbioni kutafuta ni wanani watakao wala. Ulimwengu wa giza wako mbioni kutafuta ni damu za wakina nani watakazoweza kuzikunywa. Ni damu za wale ambao hawajajificha chini ya damu ya Yesu. Lakini waliojificha ndani ya Yesu, wachawi hawatupati, wachawi hawatatuona, wachawi hawatatuona. Hatutakufa kabla ya siku zetu, tutakufa siku ambazo Mungu ametuandalia. Hatutakufa kwa ajali, tutakufa kwa kifo ambacho Mungu alichoweza kutuandikia. Hatutakufa kwa kuguswa na mikono ya wanadamu, lakini tutakufa kwa kifo ambacho Mungu peke yake ameweza kukikusudia. Kwa sababu gani? Upo ulinzi wa Bwana unaotuzunguka. Yapo majeshi ya Kristo. Tunapotoa miguu yetu inatutangulia, tunapoingia inakuwa pamoja nasi, tunapoenda mahali pote ulinzi wa kimbingu unakuwa pamoja nasi. Mbingu zinashusha watumishi ili wapate kutulinda. Mbingu inashusha watumishi ili wapate kutuzingira. Tunapopanda kwenye magari, tuko watoto wa mfalme. Ulinzi wa kimbingu uko pamoja nasi. Tunakoenda ni zaidi ya rais anakopita, kwa sababu ulinzi wa Bwana huko pamoja nasi, kwa sababu Bwana ndiye anayetulinda, kwa sababu tunalindwa na taifa la mbinguni, tunalindwa na jeshi la mbinguni. Ziko nguvu zinazotulinda. Hatuhitaji mabodyguard, hatuhitaji walinzi wa kidunia hii. Yuko Mungu anayetutumia mabodyguard. Mpendwa, njoo kwa Yesu, anataka maisha yako. Ukitaka amani na usalama, ukitaka utulivu na uponyaji wa maisha yako, yako kwa Yesu. Ni kwa Yesu tu. Nje ya Yesu hakuna usalama. Nje ya Yesu hakuna usalama. Nje ya Yesu hakuna amani. Nje ya Yesu hakuna amani, mpendwa, hakuna amani. Utabaki wa hivyo hivyo, utakuwa wa kulialia kila siku, utakuwa wa maswali kila siku, utakuwa wa kuotaota ndoto zisizoweza kujulikana. Wewe ni wa kukimbizwa na maimbwa, wewe ni wa kukimbizwa na mangombe, wewe ni wa kusikia unashindiliwa kitandani, wewe ni wa kusikia pumzi inakatika. Utakuwa na vitisho na vitisho na vitisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Manyoka ndizo ndoto zako unazoziota. Mangombe unafuatiliwa, unakimbizwa. Kwa sababu gani? Uko mtumishi wa shetani. Njoo kwa Yesu, hayo yote yataisha. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza.